Pa nchi panapokaliwa na watu. Nami nitawalisha malisho mema, na juu ya milima ya mahali yalipoinuka pa Israeli itakuwa zizi lao. Huko watalala katika zizi jema, nao watakula malisho mema juu ya mlima wa Israeli. Mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu, nami nitawalaza, asema Bwana Mungu. Nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono wenye nguvu nitawaharibu. Nitawalisha hukumu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tusikilize somo kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 11. Pendo la Mungu limekwisha miminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi. Kwa maana hapo tulikuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Basi Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa katika haki katika damu yake, tukaokolewa na adhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui, tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Neno la Bwana.
Aliwaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotelewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, akaenda amtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye akiisha kumwona humweka katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni ndugu hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana. Amen. Ndugu zangu, tunawaweka ninyi mikononi mwa Baba mwenye
Zao, na sasa tunanyunyiziwa wote maji ya baraka.
E Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Titus, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: E Bwana, tunakuomba tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Monica walitoa shilingi 32,600. Jumuiya ya Mtakatifu Maximilian Kolbe walitoa shilingi 15,000. Jumuiya ya Mtakatifu Petro walitoa shilingi 12,800. Jumuiya ya Mtakatifu Stefano walitoa shilingi 12,600. Jumuiya ya Mtakatifu Agnes 10,400. Jumla ni shilingi 142,300. Thamanisho ilikuwa ni shilingi 28,000. Matoleo ya pili, akina baba walitoa shilingi 12,950 na akina mama walitoa shilingi 250. Tunawashukuru wote waliotoa matoleo hayo. Kufagia kanisa Jumamosi ijayo, kwa kuwa ni Jumamosi wako, tunawaomba wafike kesho saa 2 kamili asubuhi, wawe hapa parokiani kwa mazoezi zaidi. Ninarudia tena sehemu, wale wanaopenda kujiunga na seminari kesho wafike saa 2 kamili, wawe hapa parokiani kwa mazoezi zaidi. Na baada ya mimi atafika mwenyekiti wa parokia, atakuwa na neno. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wa Kristo wapendwa, nimepokea barua kutoka kwa Mhashamu Baba Askofu Titus Mdoe. Kwa kadri ya jukumu langu natakiwa niwasomeeni ili kusudi muelewe kwamba nini katika barua kilichoandikwa. Imeandikwa kwa mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia ya Nanyamba. Tumsifu Yesu Kristo. Yahusu shukrani kwa ajili ya rambirambi kwa msiba wa Padre Leonard Chilumba. Husika na kichwa cha habari hapo juu, Familia ya Mungu Jimbo Katoliki la Mtwara inatoa shukrani ya dhati kwenu kwa ushirikiano wenu katika msiba wa Padre Leonard Chilumba na rambirambi mlizozitoa. Kwa tendo hili tumefarijika sana, kwani inaonyesha ishara ya upendo. Basi tuendelee kumwombea padre wetu, Mungu aendelee kuwabariki. Nawatakia Kristo mfufuka awe pamoja nanyi daima. Titus Mdoe. Nami pia kama mwenyekiti wenu natoa shukrani za pekee kwamba kutokana na kujitoa kwenu kwa ajili ya kuweza kuwasilisha huo mchango, mimi nasema nimefarijika na naomba tuendelee kuwa na moyo wa kujitoa ili kusudi tuweze kuendesha kanisa letu kwa kujitoa kama jinsi mlivyojitoa. Tumsifu Yesu Kristo.
Ni Pascal Muongo. Kesho saa 12:30 asubuhi kutakuwa na misa ya wafu kwa ajili yake. Tunawaombeni wote muhudhurie kesho asubuhi saa 12:30. Matoleo ya pili.
Na afya baada ya kuugua kwa muda mrefu na ugonjwa mzito. Kwa hiyo leo ninasimama hapa nikiwa na afya tele, na ninyi ni mashahidi toka nilipotoka hospitali na kuja hapa kwa mara ya kwanza, nikasema naomba basi kama mnaweza kunihifadhi hifadhi, mniruhusu nikae kwenu, na basi mkaniruhusu pamoja na waparoko. Na kwa kweli hakuna hata siku moja nimelala na njaa, nimekula, nimekunywa na ukarimu wenu. Mungu azidi kuwabariki sana. Kama nilivyosema, nilikuwa katika mapumziko baada ya kuugua. Sasa muda wangu mapumziko umeisha, ninamaliza leo tarehe 30. Juma lijalo ninatakiwa kurudi ya vijana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa moyo wenu huo wote mlionionyesha kipindi hiki. Onekana siku zingine zingine nakuja bila utaratibu, lakini basi ndio utakuwa utaratibu wenyewe ndio huo sasa. Nitakapopata nafasi nitakuwa nafika kuwasalimia, na najua watu wengi wananijua. Jua sijui watoto wananihitaji jina gani? Watoto mnanihitaji Faza nani? Faza? Kuna jina lingine nalijua mnaniita, lakini wananiita zaidi ya Faza Mpunga. Kuna jina wenyewe wanaliita katika lugha yao, hiyo wanaita wenyewe Faza fulani. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Kwa hiyo nawashukuru watoto, nawashukuru wazazi, nawashukuru Wakristo, viongozi wa jumuiya kwa ukarimu wenu wote, na mimi napenda niwaage, na kama nilivyowaambia kwamba ilinipasa nikae kidogo na huyu jamaa kwa sababu tulikuwa tuelewani elewani, sasa ili tupate nafasi ya kuzoeana kidogo, nafikiri kwa hatua fulani tumefikia. Kwa hiyo mimi namshukuru sana baba paroko kwa ukarimu wake na ninyi wenyewe kwa kujitoa. Kwa kweli mmeleta vitu vingi sana, na mimi sasa ninarudi nikiwa na afya. Uzito umeongezeka, hata muonekano nao ni tofauti na ule wa kwanza. Hii yote ni kazi yenu. Asante sana. Kwa siku moja, sio wengine walikuwa wanapata moja moja. Sasa hao wamepata kwa mpigo. Wamepata ubatizo ambao unaambatana na kitubio, maondoleo ya dhambi, na pia wamepata kipaimara, na tena wamepata Ekaristi, komunio takatifu, sakramenti nne kwa mara moja wamepata. Mimi naomba tuwapongeze sana watoto wetu. Pia tuwapongeze na kuwashangilia vijana wetu wote waliopata komunio ya kwanza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo narudia kuwashukuru na kuwaaga, na asante kwa yote. Mungu aendelee kuwabariki. Asante.
Father Mpunga alivyoongea, Wewe mimi hivi unavyo kimacho kimoja cha chuma. Hamna hiyo kali nani tu.
Tusikilize hawa.
Kuna mtu anakaa nyuma. Haona mtu anaweza. Hivi meza hiyo ulichukua sasa hivi? Ndio.
Ndio.
Huyu huyo.
Sogeza kwa ndani. Kinaenda huko.
Nendeni mkacheze kule.
Picha. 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 Nani picha?
Pendeza.
Uongo.
Umependeza kweli watoto.
Nilikwambia na unapata kidonda kingine jana, upata kidonda leo cha pili.
Hajapata.
Hapa chani.
Unaweza kuwa unasherehekea watu wanakutengenezea bomu.
Bomu hilo.
Mbili kazi haifanyiki.
Wewe ukimpiga na maana ndio hivi.
Hapa mbele tunaweka nini?
Muda kutoka. Jana
Caren na mambo. Johnson. Karibu vya watu.
Wewe umenitukana na maana.
Kichwa yako.
Amekana.
Vinapasuka vyenyewe. Yaani hadi hivi vya huku vinapasuka vyenyewe. Mangu anashtuka eti.
Asante sana.
Sema sijakuona. Kuna siku nimedondoka Justin
Kwa hiyo unakumbuka hicho kitu unavyochokomaga tu unataka.
Ila yule wa kugonga kioo yule makubwa kugonga kioo yule, yule ndo nilicheka mpaka nikakaa chini.
Ilikuwa pombe au?
Yaani si unajua pale ukiwa unaingia kioo kimewaka tu, hujui kama mbele kuna kioo, yakaenda ikaenda ikasikia pu kwenye kioo.
Kwani umekatakata
Leo napigiwa simu hapa.
Kuwa jinsi nilivyo natambua ni Mungu, wewe ni Mungu Baba. Mimi hivi nilivyo natambua ni Mungu, wewe ni Mungu mwema. Ebeneza ni Mungu, Mungu wa maisha yangu. Hivi nilivyofika leo mimi ni Ebeneza. Nimetoka mbali, Mungu umenifikisha nilipo. Mimi kuwa nilivyo, acha niseme wewe ni Ebeneza.
Dunia nzima itambue, viumbe vyote vikuinue.
Umekuwa ngome yangu, Ebeneza ni wewe ushindi wangu, Ebeneza ni Baba ni mzuri, Ebeneza ni wewe wangu, Ebeneza ni tena ni Mungu.
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Umenitenda mema na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba. Umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu.
DJ. Ndugu zetu waliko, bibi na mabwana, naomba nichukue fursa hii sasa hivi kuwaleta hapa kwenye viwanja vyetu wale vijana wetu wapendwa kabisa ambao leo hii tumekuja kusherehekea nao hapa, na wakati watakuwa wanaingia, basi tutajumuika pamoja kuwakaribisha, kuwapigia makofi, ikiwezekana kusimama, kwa sababu leo ni siku yao muhimu sana, na sisi tuko hapa kuwasapoti. Kwa hivyo tutasherehekea pamoja nao, lakini pia kama umekaa kwenye kiti pale unaweza kainuka kuja kujumuika na sisi hapa kuwakaribisha vijana wetu ambao sasa hivi naambiwa wako tayari kabisa kuingia hapa. Naomba DJ tuletee vijana wetu hapa wakiwa na wasindikizaji wao. Karibuni sana.
Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Milele tutakusifu, daima wewe ni mwema, tutaishi kwako. Tumeuona Baba mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu. Na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu mahali uliona pekee.
Asante sana. Asante sana DJ. Asante sana ndugu kwa shamra shamra hizo. Hivyo basi bila kupoteza wakati nimkaribishe baba yetu aje kutufungulia sherehe yetu hii kwa sala kama ilivyo kawaida, atukabidhi mikononi mwake Mungu Baba ili mahali hapo paweze kutawala amani. Baba yetu karibu. DJ, tuletee baba. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. E Mungu Mwenyezi, kwa mapendo yako makubwa umetukusanya muda huu tunaposherehekea na kuwapongeza hao watoto wetu wanne ambao wamepata komunio ya kwanza kwa mara ya kwanza. Wameshirikishwa mwili wa Kristo, wameshirikishwa damu yake, ili waendelee kukua wakimpendeza Mungu katika kimo na pia wakiwapendeza binadamu wenzao. Sisi tulio wazazi na walezi, ni wajibu wetu kuwasaidia ili safari hii ya kuungana na Yesu Kristo ambayo wameianza iendelee vizuri, wakue tena na tena na kumkaribia Yesu kwa namna ya pekee. Basi tunakuomba ubariki kusanyiko hili, ubariki vyote ambavyo vitawekwa hapa, vyakula, vinywaji, vyote tuvitumie kwa ajili ya sifa na utukufu wako, na baraka yako itawale katika sherehe hii yote na hafla hii, ili hatimaye na sisi tuweze kupata nguvu za kuendelea kutumikia katika maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante sana baba. DJ, naomba tumrudishe baba aweze kukaa kwenye nafasi yake. Kuja hapa kwa ajili ya kusherehekea tafrija ndogo au fupi iliyoandaliwa ya kuwapongeza vijana wetu wanne ambao leo wamepata komunio ya kwanza. Vijana wetu hawa kuna, nikianzia mkono wangu wa kulia, kuna bibie Anna pale. Naomba usimame upunge mkono Anna. Anaitwa Caren. Caren, tupungie mkono. Wow, amependeza sana. Bwana Justin, na wewe pia. Wow, safi sana. Na Bwana David pale. Aha. Wote mmependeza sana jamani, tuwapigie tena makofi kwa pamoja. Asante sana. Kwa wakati huu basi nitumie na hii, wao ndio watuongozee utambulisho. Kwa meza kuu ya huku nitamkaribisha baba mwenye nyumba hii tuliopo hapa, mkurugenzi wetu, wakili msomi ndugu Oscar Anthony Ngitu, atatufanyia utambulisho wa meza kuu. Lakini kwa wageni waalikwa huku wote, nafasi hii nitampa baba yangu pale Afisa tarafa Mzee Nanyembe atatufanyia utambulisho wake, yeye anatufahamu watu wote humu ndani. Sasa yeye tutampa hiyo heshima kubwa ya kutufanyia utambulisho kwa wageni wengine. Naomba DJ tumkaribishe mwenye eneo hili aweze kutufanyia utambulisho wa meza kuu. Karibu sana.
Kristo, sisi tulishafanyika kuwa mwili mmoja. Naomba mke wangu sogea. Shapata lile agano, mnakuwa mwili mmoja. Sasa MC, sizoee kutamka moja moja, sisi ni wawili lakini tulishafanyika kuwa mwili mmoja. Kwanza kabisa niwashukuru kwa kuweza kuitikia wito, kwa maana ya kuwa mambo yamekuwa ni mengi, lakini mmeacha majukumu yenu na kuja kuungana nasi. Basi niseme asante, kwa maana kwa namna moja ama nyingine inaonyesha jinsi ambavyo tuko pamoja. Nimeambiwa wangu kutambulisha. Huyu ni Mama Ng'itu, mama wa watoto wangu, mke wangu Asha Glory Mwayo. Kwa bahati mbaya majukumu yanatutenganisha, maana anaweza kusema mbona hatujaona tunakula chakula kilichopikwa na yeye Nanyamba. Mwenzangu ni mtumishi, yuko manispaa Mtwara Mikindani, lakini sasa hivi yuko chuoni mwaka wa 5 sasa hivi nani stop. Niacha nifue shuka mwenyewe. Amefanya diploma, sasa hivi anafanya degree. Basi ikimpendeza Mungu, inawezekana mwakani tukakutana tena kwa kuhitimisha kile ambacho amekitafuta kwa miaka 3. Naomba pia niwatambulishe wanangu. Mimi nimebahatika hadi sasa, kwa sababu safari bado inaendelea. Kwa hapa tulipofikia, nimebahatika kuwa na watoto watatu. Na kwa sababu tuko na baba paroko hapa, nasema nimebahatika kuwa na watoto watatu. Sijawahi kuwa na mtoto wa nje. Kwa hiyo siku nikidondoka wakisema huyu wa nje, huyo sio wa Oscar Ng'itu. Ushuhudie pale Ndanda kwamba akiwa Nanyamba alishasema ana mtoto wa nje. Sasa hivi nina watoto watatu. Mtoto wangu wa kwanza Caren Oscar Ng'itu, naomba usimame mamangu. Lakini pia na mwanangu wa pili, huyu amebeba jina la mama yangu mimi, anaitwa Anna. Karibu mama. Na bosi wangu wa mwisho anaitwa Johnson. Johnson huyo ndio kijana wetu wa tatu. Lakini pamoja na familia yangu, naomba nimtambulishe kwa wale ambao mfahamu baba paroko Father Charity, paroko wa parokia yetu ya Nanyamba. Mimi huyu kwangu ni zaidi ya paroko, na ndio mpunga. Huyu baba tumekuwa naye hapa kwa zaidi ya miezi 6, lakini kwa masikitiko makubwa leo ametuaga akirejea Namopa Seminari. Yeye ni rekta pale Namopa Seminari, lakini kwa miezi 6 tulikuwa naye hapa Nanyamba. Baba karibu sana. Na mimi ni kijana wako, nilishawahi kutumika Namopa Seminari, ila wito Mungu ikampendeza. Inawezekana mama wakati huo akiwa kwao alikuwa anaomba sana kwamba atoke huko. Pamoja na mapadre wetu, nina mama yangu mdogo Sister Flora Ng'ombo. Huyu ni mama yangu toka nitoke na mama yangu mzazi. Karibu mama. Ili tunavyopitia maisha yanapanda yanateremka, mabonde, lakini kubwa tu ni appreciate kwa maana ya mchango wako katika maisha yetu. Pia nina Sister Onesta ambaye ni swaiba mkubwa wa mama yangu mdogo.
Sasa kike wako wawili, na bahati nzuri sisi wote wanne tumetumikia kwa namna moja ama nyingine halmashauri ya mji Nanyamba, iwe kwa field au kwa namna nyingine. Mdogo wangu ni mwalimu yuko Mtwara na mke wake, karibu basi mama watoto, mbona unakuwa mbali? Huyu ni mke wangu mdogo, ni mke wa mdogo wangu ambaye ananifuatia, na wao wamebarikiwa kijana mmoja amechukua jina la babu yetu. Kwa hiyo ndoa imekamilika hapo. Wakienda kwa mzee Nyitu kule ndani, hawa ndio ambao wanamwambia mzee, bwana watoto wako sasa hivi hata waeleweki. Hawa wawili ukiona fitina zimepelekwa kwa mzee, basi ni hawa wawili. Kimsingi pia wanabeba maisha ya watoto wetu. Mimi niko Nanyamba, mama yuko chuo, lakini kuna watu ambao niseme kwa zaidi ya masaa 24 wamekuwa na vijana wetu, usafiri ndani, usafiri nje. Hawa wawili kwa kila siku wanaguswa na maisha ya watoto wetu. Naomba nimtambulishe ndugu yangu Charles, lakini pia na dada Epi. Ukimwona Johnson Ngozi, imani niseme nawatambulisha pia watumishi wenzangu wote wa halmashauri ya mji Nanyamba, wote ambao wako hapa, lakini wadau wengine, tuna mkuu wa kituo, afisa tarafa, walimu, wazazi wenzangu, lakini pia wadau mbalimbali wa maendeleo kutoka Tigo, wengine wazee wa mitandao yupo ile pale, na kwa wote wale ambao sijawagusa, kimsingi natambua uwepo wenu, asante sana. Si nilisema na unasema naanza au ni namalizaje bwana, njoo tusikie sauti. Tama.
Habarini za saa hizi jamani. Mambo ya uzungu au namna vitu vingi. Tumsifu Yesu Kristo. Habari za saa hizi tena, ile ya kwanza ya batili. Mimi nashukuru sana, nachukua nafasi hii kuwashukuru tu kwa maana ya kutambua kwamba kuna jamii kwa maana kwamba mmeambiwa muda mchache, muda mfupi, na mkaitika wito kuja kutuunga mkono. Mimi niseme tu kwamba sina haja kusema jina kwa sababu ni laki au kuwapongeza wana wetu pia ambao wanapata daraja la yani sakramenti ya kuna madaraja tofauti tofauti. Kwa hiyo katika daraja lao ni daraja la kwanza kwa maana ya kupata sakramenti. Kwa hiyo kwa taratibu na miongozo ya Kanisa Katoliki, basi tukasema ngoja tuwafanyie kitafrija cha pamoja. Kwa hiyo tuko hapa kwa maana ya kuwapongeza kupokea hiyo Ekaristi, na kwa upamoja wetu tukasema basi tusiwe tu wenyewe kama wenyewe, sisi tuna watu, kwa maana kwamba tuwaite tujumuike nao. Kwa hiyo karibuni sana. Mjui kwa wasio mjua ndo Bwana Jabali ndio babu wangu bwana. Nashukuru sana.
Kwa hiyo wewe una mke tu, watoto una?
Asante sana. Basi ni sameheni bure. Unajua si tukio lenyewe lilotuleta ni watoto. Kwa hiyo mimi nikachukulia tu simple simple. Vijana wetu kuna nimebahatika kuwa na vijana mwingine. Bwana Justin, wapungie nani bwana jamii mkono kwa wevu. Lakini hayuko mwenyewe tu. Kuna Bwana David, na yeye ni mtoto wangu kwa maana ya mtoto wa mke, mtoto wa Mdogo wake na mke wangu, kwa maana na yeye ni mtoto wangu. Kwa hiyo na yeye yupo. Bwana David, wewe bwana. Naomba mnisamehe kwa sababu wakati natambulisha mwanzoni sikuwataja kwa majina na kuwapa nafasi ya kupunga mkono. Kwa hiyo nisameheni sana. Maanake na huku upande wa pili wamenisamehe pia. Basi nisichukue muda mrefu, naomba mwisho mwanangu wa mwisho ambaye anaitwa Benadeta.
Malizia bana, malizia.
Sasa nilimsahau kwa sababu yeye alikuwa yuko likizo, alikuwa nje. Njoo wapungie watu mkono. Njoo bwana. Wajue kama unatoka nani huko shule. Wapungie mkono. Basi huyu ndo mwanangu wa mwisho ambaye alikuwa likizo, lakini niligafilika tu kwa sababu kwamba ndo amefika sio muda. Yeye ni wa mwisho. Wewe si bado. Huyo wa mwisho. Jamani, asanteni sana.
Nategemea ndio unitambulishe mwanao mimi. Karibu sana.
Halo. Unajua Father, sisi askari mkubwa akishaongea unakuwa umemaliza kila kitu. Bosi wangu alivyo naona alitugusa wote kule. Kwa hiyo nishukuru sana kwa utambulisho wa asante sana.
Asante. Jamani, anaitwa Mzee Nanyembe, ndo baba yetu kijijini hapa, mjini hapa. Maanake tulipokuja hapa ilikuwa kijiji, sasa hizi mjini. Kwa hiyo toka kijiji mpaka mji, yeye ndo mzee wetu. Naam, kwa nafasi hii na mimi na nafasi zangu chache za kutambulisha, naomba tuna mheshimiwa hapa. Sisi kwa lugha yetu ya mtaani tunaitaga paparazi, lakini kwa lugha ya kitaalamu zaidi wanaita, sasa sijui ni, angekuwa na peni na karatasi ningesema mwandishi wa habari, lakini ana kifaa kimoja. Kwa hiyo ni kuchukua video au picha za mwendo. Naomba na kaka wapungie mikono watu wakufahamu. Baadaye tutachukua jina lako na contact zako kwa ajili ya matukio mengine muhimu sana. Asante. Lakini pia kwa upande wangu kulia kule tuna watu wamekaa pale. Kuna rafiki yetu pale, yeye ni afisa mazingira humu ndani, anaitwa Bwana Morris. Naomba usimame tupungie mkono. Tuna DJ wetu hapa, Mr. DJ, naomba punge mkono. Lakini pia tuna ndugu zetu wametutembelea kutoka Tandahimba wakiongozwa na madam pale. Mami, tunaomba wewe na grupu yako mtupungie mkono, msimame. Tukio moja kubwa la kufungua champagne, ambapo tukishafungua champagne tutakwenda kugonga cheers watu wote. Hii ni kujulisha kwamba tuko pamoja kwa upendo na amani, ili tuweze kusindikiza vinywaji vyetu. Kwa hivyo tutafungua champagne, alafu baadaye wote tutachia kwa pamoja. Kwa wale ambao sio watumiaji wa vilevi, champagne yetu hii ya leo haina kilevi, ni nani alcoholic kwa kimakua wanasema. Asante, naomba DJ tupe muziki kwa ajili ya kufungua champagne. Haya, watu wa Tanga tunajuana wenyewe.
Kila siku inajipa moyo, ipo siku yangu tu,
Madam unakuja? Unakuja kutufungulia champagne, si ndio? Karibu sana. Maana tumeambiwa karibu DJ, twende muziki.
Ipo siku yangu tu, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe, Ibarikiwe, ibarikiwe. Ingawa kwa sasa wananisema vibaya, Nami sishangai, najua ni ya wanadamu wayo, ingawa sipati nani kwa muda mrefu, siachi kuomba Mungu si kiziwi. Binadamu wema kufunga macho, kwa sasa waniepuka, sina rafiki wa dhati. Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia, nazoea moyo. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe, Miaka imepita, unaombaga mtoto upati, utasubira maana yeye achelewi. Ona biashara imeandamwa mikosi upati, usimwache Mungu, waganga watakuponza. Mpo kwa ndoa ila nyumbani amani.
Ana, unajua hiyo ulioshika mkononi inaitwaje? Hujui? Basi sawa. Kwa hiyo sasa kabla hatujaanza wageni wengine kuja hapa, utagonga cheers na dada Caren, sawa? Alafu
Sikustahili, ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa na sali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, kaniketisha na wakuu juu, umenipa heshima ukanifuta machozi, ndio Baba, hata shukurani zangu kwako, shukurani zangu kwako, shukurani zangu, asante Baba. Aibu umefuta, fedheha umefuta, umenipa amani. Mimi ndo yule ambaye nilituka na fadhaa, wakasema kwisha habari yake. Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila huruma uliniponya na kaburi. Huruma asitosahau wema wako wewe Baba. Shukurani zangu shukurani zangu, asante Baba, asante. Asante. Kama kusoma tulisoma wengi, umeruhusu niwe na kazi nzuri. Ajali tulipata.
uweze kutukatia keki. Ana anacheka. DJ tupe muziki.
Alikuja duniani kutuokoa sisi, yeye ni Mungu. Alikubali kuteswa akamwaga damu yake atuokoe sisi, yeye ni Mungu. Yesu mwana wake Mungu alikuja duniani kutuokoa sisi, Akamwaga damu yake.
Maandishi hapa yameandikwa kwa lugha rahisi kabisa ya Kimwera, wameandika congratulations Caren, Justin, Anna and David. Msishangae, hicho ndio Kimwera cha kwetu. Kwa hivyo ningeomba sasa sister utuongozee hawa wapendwa wetu waweze kusimama na kukata hiyo keki. Naomba simameni wote. Basi ningeomba dada Caren ukamate kisu hapo. Basi na wengine hao watakusaidia kwa kuona kuweza kutukatia keki yetu. Naomba utukatie keki yetu taratibu kabisa. Na makofi tafadhali. Salma, mbona sisikii vigelegele jamani? Kata mara moja tu alafu baadaye tutasaidiwa. Malizia kabisa mpaka chini. Safi kabisa, safi kabisa, makofi tena. Basi pale palipobakia ni za kwako wewe Mama Filipo. Maliza kabisa ukata keki pande pande. Naomba mkae, kaeni. Mama yetu hapa atamalizia kukata pande pande kabla ya kuanza kulishana. DJ, twende muziki.
Kwa sababu ya Mungu hatukati tamaa, kwa neema ya Mungu. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele kwa sababu ya
Kuongeza poda kwenye nywele hizi za umu. Basi kuna jengo zuri kabisa liko nyuma ya ile nyumba pale nyuma. Kuna kibanda pale kizuri kabisa kwa ajili ya huduma hizi ndogo ndogo, kupiga simu, kuongeza vocha na kujiunga na bando. Karibuni sana kwa huduma hizo. Basi sasa mtanisumbua hasa hasa Ana. Kwa hiyo Ana utamlisha keki baba, sawa? Na baba naye atakulisha keki wewe, sawa sawa? Caren utamlisha keki mama, na mama naye atakulisha keki wewe. Lakini nyie wote kwa pamoja mtamlisha keki Johnson, bosi wenu yule, na yeye ataamua kama kuwalisha au kutowalisha, sawa sawa? Justin utamlisha keki baba, sawa? Na baba naye atakulisha keki wewe. Na David utamlisha keki mama, na mama naye atakulisha keki wewe. Na nyie wote wawili mtamlisha keki bosi wenu pale, dada yenu yule, na yeye ataamua kama kuwalisha au kutowalisha, kwa sababu ndo bosi. DJ.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda. Baharisha Israeli, uliwavusha. Kawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo. Ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Na umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee chini, chini, chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Tutasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Msalabani ulitufia, ulitupenda, dhambi zetu kabeba, baraka zako umetuwezesha, tunaimba na kusifu. Walio haki hutoacha, uliwaahidi hata mwisho wa dahari.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu. Hakika wewe ni mwema.
Tumeuona Baba mkono wako Bwana, kweli matendo yako Bwana ni makuu.
Asante sana. Sasa kwa niaba ya wengine wote wageni waalikwa, mzee Nanyembe sikuchagui wewe babangu, unajua umechoka kusimama. Naomba nikatie kipande kimoja cha upendeleo hapo. Kikubwa kubwa, kwa sababu mtu mwenyewe ambaye nataka nimuite ni mkubwa, ni mtu mzito sana. Sasa ningeomba sasa mkurugenzi nikuinue utulishie keki Mama Pangani. DJ, tunaomba muziki mzuri hapo. Makofi tafadhali.
Mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Ona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Tutasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako. Ona, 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 daima wewe mwema, tutaishi kwako. Ona, ona.
Sasa hivi ni wakati wa zawadi kama tulivyo tamaduni zetu kawaida. Na hapa sijaona vipaseli paseli hapa. Kwa hiyo hapa najua ni nyekundu nyekundu tu. Sijaona nini naona itele. Ile wanayowekea zawadi wanahitaji gift nini? Sijui gift, ndo gift paper eh. Lakini sasa ile box za sio paper, gift box. Kwa hiyo hapa natumai ni nyekundu nyekundu la zawadi. Kwa sababu tuna watoto wanne pale. Au kuna zawadi ya kutangaza? Mmenunua magari kwa ajili ya watoto? Mmewajengea nyumba? Au kuna aliyefungua junior account? Au hizo zilikuwepo tu, si ndio? Hizo jumbo nini junior zilikuwepo toka hapo. Kwa hiyo leo hapa hakuna jipya, ni nyekundu nyekundu tu. Na bwana yule pale tunajua wewe ndo bank teller wetu pale, kwa hiyo unazo za kutosha. Kwa hiyo kwa suala la zawadi hapa tuongoze kuwapa zawadi wanetu. Sasa vijana hapa ndio mnatakiwa msimame, maana yake ukipewa zawadi hukai, sawa? Mtasimama mpaka mwisho wa zoezi. Karibuni sana. DJ, twende.
Zote kweli na amina, nimemuona akisema ndio, hakuna wa kumpinga. Akikubariki hakuna wa kunyang'anya. Akikuahidi Maishani mwako mwambie unaumizwa na nini? Je, una hofu gani maishani mwako? Mwambie, akisema ndio, hakuna wa kumpinga. Akikubariki hakuna wa kunyang'anya. Akikuahidi kwa wakati atimiza. Anavyokuita ndivyo ulivyo. Yesu, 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 si hadithi, mwambie.
Asante sana. Tumefuata ushauri wako wa kifedha kwamba tuwe na bakuli moja ili kuepuka walakini. Maana kuna watu ambao si waaminifu lakini sio Ngatunga. Kwa hiyo tuna bakuli moja pale, tutakwenda kuweka pale fedha zetu ama chochote tulicho nacho kwa wakati huu. Kwa hivyo nitumie nafasi hii sasa kuwakaribisha wageni wote waaliko, bibi na mabwana, tukiongozwa na Bwana Deus Mkumbo. Naona umevaa Timberland leo, naona yote imesheheni manoti noti. DJ tuletee.
Nikitafakari jinsi Mungu alivyonipenda mimi, nikitafakari jinsi Mungu alivyonipenda mimi, hata kunithamini mimi niliyekuwa nimedharauliwa na watu, hata kunithamini mimi niliyekuwa nimedharauliwa na watu.
Weka play pale nitaitangaza.
Hata kunithamini mimi niliyekuwa nimedharauliwa na watu. Kweli nimejua Mungu wangu, yeye siyo mwanadamu. Kweli nimejua Mungu wangu, yeye siyo mwanadamu. Kama angekuwa mwanadamu nisingefika leo. Kama angekuwa mwanadamu nisingefika leo. Ana kati walinitenga, ana katika machozi yangu wengi walinitenga, sikumuona hata mpendwa. Mungu wangu, mbona umeniacha? Nikalia, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ona umeacha fedheha katika maisha yangu, ona umeacha fedheha katika maisha yangu. Mungu wangu akasema, ipo Baba mwenye upendo. Mungu wangu akasema, Baba kwa wasiona baba, ana mimi ninaitwa mume kwa wasiona mume. Wewe ni baba mwema kwangu, Baba.
Asante. Wakati tunaendelea na zawadi, kuna mambo mawili nimeyagundua. Maana sisi ambao tunasoma mambo ya afya afya, kuna kitu kinaitwa quick assessment, alafu kuna head to toe assessment. Kwa hapa nimefanya quick assessment, nimegundua mambo mawili. Jambo la yaani ile hela ndogo uliokuja nayo tena umeomba change tena, nitakuona baadaye. Lakini la pili nililogundua, Ngatunga umetumia vibaya sana hilo kopa tulilokufungia. Umeenda kumlagai sister pale, nimekuona unamuonyesha mkono huu, mkono hivi na vile, hivi na vile. Sasa mdogo wangu, sitaki kusema utachelewa kupona, lakini usitumie vibaya hilo kopa tulilokuwekea. Nimeona pale sister, huu mkono unajua hivi na vile. Sasa tumia vizuri ili upone haraka. Mwanafunzi wako, bahati yako umepata utetezi hapa. Maana nilikuwa napanga safari kesho, Twende Tandahimba tukalitoe hilo. Tukufungie miti. Basi sawa, tukiwa tunaendelea na zoezi la zawadi, zawadi yao DJ tupe.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika, ajabu sana moyo unavyoonyesha mashaka ya kwamba japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda na hofu. Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, manung'uniko yalisimama na kusahau muujiza alotenda Bwana mwanzo.
Saulisha saulisha, wakiwa wanapeleka zawadi wewe unajiweka pembeni hivi, unawapisha, unaambia nikaa karibu hapo kamera itakuwa inasumbua sumbua, mtakuwa muonekani vizuri. Sasa wewe unataka uniumbue tena. Sasa na mimi kwa sababu wewe ni dada yangu, tumetoka wote Tanga, naomba nikutume, njoo uchukue hii hela upeleke pale, maana yake sijakuona kwenye mstari. DJ tuletee yule dada.
Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu. Naiona kesho mimi, kesho iliyopangwa na Baba, kesho ya heshima iliyopangwa na Baba, kesho ya neema iliyopangwa na Baba, kesho yenye utukufu iliyopangwa na Baba, kesho ya kuinuliwa iliyopangwa na Baba, kesho ya ushindi iliyopangwa na Mungu, kesho yenye nguvu iliyopangwa na Baba.
Alma. Sasa huyu ndo ukifika pale kwa mkurugenzi pale ndo anakuambia leo yupo kwenye mudi ya kumuona au hayupo kwenye mudi, njoo saa 7 mchana. Ndo huyo. Tunachekeana hapa, lakini tukifika pale amejifungia kwenye kioo chake, unamuona sehemu ndogo. Mkurugenzi hayupo, wakati ukichungulia dirisha unamuona. Makofi kwake tafadhali. Sasa kwani mweka hazina alipita hapa? Maana mimi najuaga watu kama wale wanakujaga peke yao, yani wao hawanaga msururu. Yaani yeye anatakiwa hawapendagi foleni kwa sababu wao jamani. Ngatunga bomu karibu. Dada mwepe ulioingia sasa hivi tupo kwenye zawadi na tuna uhakika umekuja na hela zako za kutosha. Tumekuchangia michango mingi sana ndoa yako wiki ijayo. Hiyo nusu ya michango yako lete hapa, tutafidia mfumo ukifunguliwa. DJ mlete yule dada. DJ tuletee yule dada.
Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima. Vita ya maneno
Asante sana. Huyo ni dada yetu anaitwa Caroline Chilumba. Kuna mtu ametumia message hapa. Ndio hivyo ashakuwa booked. Jumamosi ijayo tunakula ubwabwa. Afande Sanya Nesi tunamwalika pale. Atakuwepo. Wewe mzee mpunga huu pale Jumamosi ijayo. Asante sana. So vijana wangu poleni kwa kusimama sana, lakini simuona faida ya kusimama muda mrefu eh? Mahela hayo. Kae. Na baada ya kupata hiyo zawadi, sasa hivi tunakwenda kwenye chakula. Na kwenye chakula hapa sister utatuongozea vijana wetu.
Sio kutuongozea tu, na wewe mwenyewe pia utachukua pale, si ndio? Ah, utawaletea. Basi sawa, sister ataenda kuwaletea.
Aga. Ni mengi nimeona tena ya kuvunja moyo, labda nikesha mwacha.
Sasa Salma, kwenye eneo hili ma MC ndo tunakuwaga wa kwanza, wanasemaga tunakula tunapumzika, ili kama kuna matangazo tuweze kutangaza vizuri. Aliyepoteza funguo, jamani, miwani ya Hamza tumeokota hapa, mambo kama hayo. Kwa hiyo hivi unaponiona saa hizi ndo nakwenda kuchukua chakula. Asante.
Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi. Aibu umefuta, fedheha umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka tafadhali, wakasema kwisha hadi kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila huruma uliniponya na kaburi. Kwa huruma sitosahau wema. Shukrani zangu, asante Baba.
Poa poa.
Asante.
Yaani bonge la MC. Anataka anisababishie matatizo pale.
Unatuingiza kwenye problem.
Nje ya geti na wenye majukumu mengine ndani ya geti. Kwa hivyo nimkaribishe mkurugenzi kwa ajili ya kusema neno la shukrani, alafu tutatangaziana nini kinafuata. Karibu mkuu.
Kristo, kwa niaba wenu kujumuika pamoja nasi, nafahamu mmekuwa na majukumu mengi sana, lakini mkalipa kipaumbele tukio hili. Mimi sina cha kuwalipa, lakini ni imani yangu kuwa muda ule ambao umeupoteza kwa kuwa hapa, basi Mungu ataurejesha maradufu. Kwa wale ambao nafahamu mzee wangu na Nyembe pale, muda wa swala ile ya umekaribia, lakini kwa wale wengine ambao huna commitment zozote zile, mi bado sijafunga. Mkumbo,
Anza na injinia. Anza na injinia. Mwalimu injinia, anza yeye.
mimi nimesema bado sijafunga, lakini kama unawahi masjidi swala ile ya saa 2 kama Salma, basi ruksa kama itakupendeza, ila mimi bado sijafunga. Ila all in all nawashukuru kwa kuja. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante. Watu wengi ila sisi wachache tumepata bahati ya kualikwa na wewe. Tunakushukuru sana kwa mwaliko huu. Binafsi nimekula kuku hapa na siku nyingi kweli sijala kuku, kwa hiyo ikitokea nyingine unialike tena. Kwa hiyo jamani, kama tunavyo, kwa wale ambao tutakuwa hapa basi tuendelee kuwepo, lakini Mwalimu Chilumba kuna ujumbe wako. Mwalimu Chilumba yuko wapi? Wamesema uendelee kubaki hapo kwa ajili ya mazoezi ya kwaito na zingine. Kwa hiyo ambao tutabaki hapo kidogo, mziki utabadilika DJ. Sasa tuende kwenye mziki wetu ule kulingana na matukio yanayofuata. Asante sana, karibuni tena.